Kwema lakini.
Kwa hiyo bwana, mambo nasemaje?
Alhamdulillah bwana.
Au nani?
Kwema kabisa. Nani huyo?
Ulikuwa uko zako Mapinduzi, unaangalia Mapinduzi, anatambulishwa kocha.
Nani yule Mskanda? Sisi tupo muda mizengo saa hizi.
Bwana D.
Safi sana, iko hivyo.
Safi.
Bwana ndugu yangu bwana, kuna maswali mengi nakutana nayo. Na hayo maswali bwana, watu unajua maki jana nimelala na zinaingia simu tu. Nikasema hapa nije kwenye point kabisa tufunge mjadala.
Jadala.
Watu kila piga simu, vipi atakuja aje? Kuna mada kidogo imeanzishwa mtandaoni kwamba baada ya kuondoka ule mwamba sasa kuna mtu anaweza akatoka kwa wanalambalamba akaja
Hivi ile watu wameishikilia nani? Wameitilia mashiko?
bile ile tu ile mashiko ile.
Jamani.
Kwa sababu si watu wameaminishwa hivyo, lakini hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho kwa sababu mimi nimetoa sababu za msingi. Cha kwanza, mshahara mkubwa. Mshahara mkubwa cha kwanza hicho.
Kubwa.
Cha pili, kuna bonus zake yani ndani ya miaka miwili iliyobakia. Hii kishachukua, kishafinya tayari. Kishachukua tayari 20 yake. Kuna 40 nyingine imebaki ndani ya miaka miwili inayokuja. Cha tatu, huo mkataba wake una mpaka masuala ya familia. Yaani familia na muhusu mama mpaka ndugu zake. Kwa maana yake unapovunja hapa unapia unaharibu na maisha ya watu nyumbani kule.
Ya wengine. Unless wakuhakikishie, lakini wewe unajua kuna utofauti.
Labda kuhakikishie. Unajua sababu kule masuala ya kazi watu mpewa ajira. Sasa huyo mwingine akatoa ajira.
Utapewa ajira lakini utapewa mshahara ule.
Ndio yenyewe ajira yenyewe, kwa sababu kama mfano kuna mmoja akatoka kwenye 300,000 mpaka milioni 3.
Imeongezwa sifuri.
Sifuri zimeongezwa. Afu wengine walikuwa wametoka nyumbani mpaka kwenda kufanya kazi sehemu ya, na unajua kazi za wale.
Kwa hiyo yaani wewe uko kazini, akili yako imetulia, na wale waliokuwa wanakutegemea nao wana kazi.
Upo kazini. Ametulia, yani una stress.
Kwa wote mna kazi.
Alafu kuna mpaka kuna nyumba ndani yake, yani ukapumzike, yani kutaka kupumzika ushapewa ni kabisa funguo, ni anytime utaingia upumzike sehemu, yani upate yani uje umetoka zako labda kwenye mapumziko kama hivi sio hapa upo zako kwenye mapumziko.
Oho. Ndio. Ndio.
Kuna sehemu watu wanamuona katulia, yuko beach kwa nini?
Yaani utakuwa mtu aina gani ukatae huku, ukatae pepo?
Mtu aina gani ukatae aina gani? Pepo kama hiyo, afu uende ukajipe mitihani sasa hizi.
Se.
Sasa hizi inakuwa ni propaganda tu. Yani propaganda za kwa ajili, unajua kuna wakati mtu anaona tu tuje na lipi. Sasa watu wasije wakaishi katika propaganda. Hakuna kitu kama hicho. Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu hakiwezekani kuanzia kisheria mpaka hali halisi ya ule mchezaji na ile klabu yake.
Kwa kisheria pia mtihani.
Kisheria sababu kuna kifungu pia kinawafunga.
Hatakiwi kwenda, akienda apatiwe kiasi hiki.
Kwa sababu si umeona hata wale mwanzo, kwa nini mwanzo walikuwa wagumu sana kumruhusu mchezaji kuondoka? Kwa sababu alikuwa hajui nani nyuma yake yupo. Simemfahamu vizuri.
Ndio.
Walihofia, watakasema hapa okay nenda, ukashangaa tena nyekundu na nyeupe.
Akapiga U-turn. Nyeupe.
Wako na hapa. Sasa mpaka alipopata uhakika kwamba huyu bwana huyu mtu aendi huko, ndo kama aendi. Lakini hawa wana tabia zao tunajua hawa.
Tunajua.
Wana tabia kama anataka wao, kumbe anaenda kutoa sadaka. Ndio akafunga hicho kifungu. Kwa hiyo watu wasiishi katika stress wala wasichanganyikiwe, hakuna kitu kama hicho. Wao wafuatilie mambo mengine ya wachezaji wao wengine wapi. Lakini kwa yule waondoe, labda baada ya mkataba yake hii kumalizika hii wa miaka miwili ndio huenda labda huenda.
Vipi kuhusu?
Hakuna kitu kama hicho.
Momo.
Hakuna pia, wala usiogope.
Bwana wewe.
Nakwambia hakuna. Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hichi chanzo mimi itabidi nikibadilishe, Kuhusu?
Kuhusu nini?
Kapiga mkono akapeleka huko.
Alafu
Hakuna kitu kama hicho. Usiogope, hakuna.
Ile silikuwa interview tu au?
Hakuna kitu kama hicho.
Acha interview, kuna nyingine hii.
Au
Sema wewe kwa sasa hivi moto aliokuwa nao kule sio rahisi.
hivyo mtu hivyo jua. Unajua sasa hivi yule ana nafasi ya ku move zaidi kuliko kushuka. Kwa sababu sasa hivi jua usimuone bango limeandikwa, bango ni kubwa limeandikwa.
Bango kubwa.
Na ile hebu klabu gani inaweza ikakubali kumwachia mchezaji wake ambaye top scorer na mpaka klabu ika proud. Unajua ni kipindi kirefu kimepita katika historia ya Misri toka wapande ile mabwana hajawahi kutoa top scorer, najua kwenye ile ligi wametoa. Na yeye ndio sababu hebu assume watu wanakuchukua wewe kama uwe msaada kwao na unakwenda kuwa vile. Alafu iwe rahisi rahisi tu. Vitu vingine unajua watu wasijitie stress ndugu yangu. Vitu vingine vinaniliu vizito. Watakiwa tu wavumilie, itengenezwe timu, lakini sio tena kujitia stress vitu ambavyo haviwezekani.
Nimekusoma Mario.
Bwana nashukuru sana.
Yaani leo sio za ndani Yani leo za uhakika kabisa.
Uhakika kabisa. Leo tunasawazisha tu.
Ah, bwana umetisha. Kwa upole sana.
Kwa upole.
Unajua kuna wakati, unajua Ahmed ilivyo, watu wanataka kuondolewa wasiwasi kwenye nyoyo.
Sports Arena.